Siku moja tu baada ya kuripotiwa ugonjwa huu wa kipindupindu, mpangaji mmoja ambaye mwanae amepata ugonjwa huo ametishiwa kufukuzwa katika nyumba anayoishi baada ya mwenye nyumba kuhofia huenda familia yake ikakumbwa na ugonjwa huo wa kipindupindu.
Sikiliza sasa, ataniambiaje mimi mpangaji wake ndo anayeuguliwa niende kule kwenye mlipuko ni wapi? Na kule kwenye mlipuko washafanya mambo yao, madawa wamefukia, wagonjwa wako hospitali. Sasa hawa ni wapangaji zake, unisikilize, huyu ni mpangaji wake, mtoto wa dadake ndo anaumwa kwa siku ya leo. Sasa atamwambiaje huyu aondoke aende kule kwenye tukio lilikotokea? Na siku zote alikuwa anakaa wapi?
Mlipuko aende akakae angalie hali ya mgonjwa, baadaye atarudi. Na alafu mke wangu alimuuliza swali, akamwambia mnaenda mnafikia wapi pale mlipotokea mlipuko? Akajibu swali huyu hapa, akasemaje bibi? Bwana, hiyo swali halihusiani mimi, kokote nitapokwenda itakuwa hivyo hivyo, nitakuwa yani mimi mwenyewe nitapajua mimi.
ITV imeshuhudia harakati za kuwaokoa wagonjwa hao wa kipindupindu katika kambi ya hospitali ya Mwananyamala na Mburahati, ambapo wauguzi bado wanasisitiza wananchi kuzidisha usafi.
Dalili ambazo tunaweza tukaziona mara wanapofika na wananchi ambazo wanaweza kaziona wenyewe kwa waliko. Cha kwanza, kuharisha zaidi ya masaa 2 kwa mfululizo na kutapika. Na matapishi yale yanakuwa yani sio ya karibu, akitapika yani yanaenda kwa mbali, na kuharisha inakuwa kuharisha fulani kama mchele, maji ya mchele. Kwa ile wakishakuja hapa sisi tunauliza umetapika mara ngapi, umeharisha mara ngapi? Zaidi ya mara 6 tunajua tayari hivyo. Kwa hiyo tunachukua kipimo, kipimo kinaenda Temeke kule wanacheki, wanapima, baada ya kupima majibu yanarudi.
Tunawafanyia vipimo, alafu baada ya vipimo ndio tunaweza kufanya tiba zingine ambazo zinahusika na hichi kipindupindu, pamoja na kuwapa drip za maji na dawa zinazotakikana.
Huu ugonjwa unasambazwa sana na inzi, mtu akigusa kinyesi anapata ugonjwa huu. Kwa hiyo wananchi wawe makini sana, wachemshe maji, waache kula kula ovyo.
Mujibu wa mganga mkuu wa Manispaa ya Kinondoni, Daktari Azizi Msuya, hadi sasa wamekwisha kusambaza dawa katika kata takribani 70 zinazozunguka kambi hizo, ikiwa ni pamoja na kupulizia dawa za kuulia vijidudu vya ugonjwa huo.
70 zote tuliwapa dawa. Tulipowapa dawa tukafanya fumigation kwenye yale maeneo yote yanayozunguka kwenye eneo ambayo kumetokea msiba. Kwa hiyo tulifanya hiyo precaution. Kwa hiyo wale wote ambao wanawaangalia wagonjwa pale tunawapa na wao dawa. Tunawapa kitu kinaitwa loading dose. Tukishawapa wale ni kwamba tuna sterilize gut, tuna sterilize kwa kuwapa loading dose. Kwa hiyo ni kwamba uwezekano wa wao kupata unakuwa ni mdogo kwa sababu tumesha.
Upande wake, mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni, Mhandisi Musa Nati, amewatahadharisha wakazi wa manispaa hiyo kuepukana na misongamano, ikiwa ni pamoja na kula chakula cha pamoja ili kuweza kuepuka uwezekano wa kupata maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu.
Na jambo lingine labda sasa hivi hatuna karantini ya kwamba kuna eneo tumeli-isolate, tumelitenga kabisa, lakini maeneo yale ambayo yana kambi ni kama tumewekea karantini. Lile eneo moja ambapo ugonjwa ulipoanzia, kama walivyosema, tulitoa dawa na tumetoa dawa za siku 30 kwa watu wote waliokuwa karibu pale.
Ni tujikinge kwa usafi wa mazingira. Tusile vitu vya baridi. Tuangalie pia na watoto wetu wanapoenda kujisaidia, tuwanawishe kwa usafi na sabuni vizuri.
Na hicho ndicho kitu cha msingi ambacho unapaswa kukifanya ili usipate ugonjwa huu wa kipindupindu. Siruhusiwi hata kushika kitanda hichi kwa sababu naweza nikapata ugonjwa huu wa kipindupindu. Kutoka hapa Dar es Salaam, naitwa Spencer Lamek, ITV.